Za Kiafrika zinapaswa kutoa hofu baada ya kutokea kwa machafuko ambayo yalitaka kufanywa huko nchini Urusi yaliyohusisha kundi la Wagner na serikali ya Bwana Vladimir Putin. Hai ni kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Urusi Bwana Sergei Lavrov, ambaye ameyaambia mataifa ya Afrika kupitia RT. Baadhi ya vyombo vya habari vya magharibi vilidai kuwa serikali zinazoitegemea Wagner kwa usalama zina wasiwasi mkubwa kwamba Moscow itakabiliana na kundi hilo kufuatia maasi ya Jumamosi ya kiongozi wake Yevgeny Prigozhin. Uasi huo uliolenga kuwaondoa maafisa wakuu wa jeshi la Urusi kutoka ofisini ulisitishwa na mfanyabiashara huyo baada ya kukubali makubaliano ya upatanishi wa Minsk na Kremlin. Maafisa wa Urusi wamesema wanajeshi wa Wagner walitakiwa kushtakiwa kwa jukumu lao katika machafuko hayo. Sijaona dalili yoyote ya hofu au dalili yoyote ya mabadiliko katika uhusiano wa mataifa haya ya Afrika na Urusi, Lavrov alisema alipoulizwa kuhusu madai hayo. Aidha amesema washirika wake wengi wa kigeni wamewasiliana naye kuelezea uungaji mkono wao kwa serikali ya Urusi kutokana na hali hiyo, ingawa wengine waliomba kuweka mawasiliano kama hayo kwa faragha. Nchi za Kiafrika ni miongoni mwa zile zinazoonyesha mshikamano, aliongeza. Marekani daima inaweka maslahi juu ya kanuni. Lavrov anasema zaidi kwamba nchi ya Marekani iliweka maslahi ya namna Urusi itakavyoshambuliwa na kundi hilo la Wagner. Hata hivyo, anasema hali hii haiwezi kubadilisha uhusiano wa kimkakati kati ya Urusi na washirika wake wa Afrika. Aidha, alisisitiza kwamba waziri alikataa kutoa maoni yake kuhusu upatikanaji wa huduma za Wagner kwa wateja wake wa Kiafrika. Lakini alisema kuwa mataifa ambayo yaliajiri wakandarasi binafsi wa kijeshi wa Urusi pia yana ushirikiano wa moja kwa moja wa usalama na Moscow. Jamhuri ya Afrika ya Kati inawakaribisha wakufunzi 100 wa kijeshi chini ya mpango wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi, alidokeza. Lavrov pia alidai kwamba ripoti za hofu barani Afrika zilitoka kwa maduka ambayo kazi ya kuripoti ukweli iko chini ya kazi yao kama zana za itikadi na nchi za magharibi ya pamoja. Pia alishutumu mataifa yenye nguvu ya magharibi kwa mataifa yaliyoshindwa kama vile nchi ya Afrika ya Kati pamoja na Mali yalipoamua kusitisha juhudi zao za kukabiliana na ugaidi katika eneo la Sahel. Lakini pia aliwashutumu kwa kuvuruga mataifa hayo kwanza alipoanzisha uingiliaji wa kijeshi nchini Libya mwaka 2011. Bwana Lavrov amesema kwamba wakati huu nchi za magharibi zinatumia mwanya wa yaliyotokea siku ya Jumamosi ambayo Bwana Yevgeny Prigozhin alidaiwa kwamba pengine alitaka kufanya uasi wa kuipindua serikali. Lakini anasema kwamba moja kati ya kazi kubwa iliyofanywa na serikali kwa kushirikiana na nchi marafiki ni kutatua mzozo huo. Lakini anaamini kwamba nchi za magharibi zilishindwa kutatua mizozo katika Afrika na hivyo kuwaomba Waafrika na kuendelea kuamini Urusi kwamba itaweza kutatua changamoto ambazo zinayakumba mataifa hayo. Usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.